Eneo hili linapatikana kata ya Misunkumilo, manispaa ya Mpanda, mkoani Katavi. Ni eneo ambalo limeingia kwenye historia ya kupigania uhuru wa Tanganyika baada ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kufanya mkutano wa kwanza wa kupigania uhuru katika eneo hili. Na nyumba hii ndio ilikuwa ikitumika kama ofisi ya chama cha TANU kabla ya kuhamishiwa katika mtaa wa mji wa zamani ambako Mwalimu Nyerere alipokea ujumbe wa kuhudhuria kikao cha Umoja wa Mataifa. Hizi ni ripoti za Wasafi Media kutokea mkoani Katavi, na mimi ni Neema Hussein.
Wajumbe waliokuwa wamefika katika wilaya hii ya Mpanda, kata ya Misunkumilo, alikuwa mjumbe wa kwanza Said Maswanya, mjumbe wa pili alikuwa marehemu Kasanga Tumbo, mjumbe wa tatu mzee Kandolo Abbas Kandolo, mjumbe wa nne alikuwa Tewa Said Tewa, mjumbe wa tano alikuwa mzee Yeremia Pacha. Ndio mazungumzo yake akizungumza marehemu Mrisho Makwaya kwamba ndio wajumbe waliowapata ambao walikuja kuanzisha chama nyumbani kwake hapa katika eneo hili. Nyumba yake ilikuwa hapo, ndipo alipojenga kumbukumbu za chama CCM kata, ndio nyumbani kwake. Kwa hiyo sasa yeye wajumbe wake wapokea wakifanya mikutano ya siri, wanauziana kadi kwa siri. Wakati huo makaburu wapo wakifanya shughuli zao, wakichimba mgodi, na ndio ilikuwa ngome kuu ya makaburu huku. Kwa hiyo shughuli zao za kichama wafanya kisiri tu, kisiri tu mpaka kufikia mwaka 55 mkutano wa kwanza umefanyika hapa, ili kufanya kumbukumbu sasa kwamba mkutano wa kwanza ulifanyika lini na kutakuwa na kuna ashiria kitu gani kwamba ndio ulifanyika mkutano siku ya kwanza, mwaka wa kwanza ndipo walipojenga ili boya hapa, halafu na wakapanda hii misufi kama alama. Hakukuwa mti wa aina yoyote wa kumbukumbu, wakaamua kupanda hii misufi miwili kama kumbukumbu toka 55. Kwa hiyo mpaka hii leo eneo hili ndio kumbukumbu. Hata Mwalimu Nyerere anapoondoka katika madaraka, kuwa anabaki kuwa mwenyekiti wa chama, urais anaacha, anastaafu urais. Alikuja kuzindua hili jengo hapa kata hii. Siku hiyo Mwalimu Nyerere anafungua, anakata utepe, anafungua hili jengo, alikuwa na Mrisho Makwaya akiwa naye hapa katika mkutano huo wa kuzindua hili jengo mwaka 84. 58, 59 Mwalimu Nyerere alikuja katika ziara ya kutembelea chama, akawa nyumbani kwake Mrisho Makwaya, mji wa zamani. Baada ya kukaa kama siku mbili, ndipo ilipokuja message telegram, ikamkuta yuko pale, na ndio kulikuwa na ofisi ya chama cha TANU. Telegram hiyo anamwambia aende Umoja wa Mataifa kwenye mkutano. Nyerere akatoka, hayati Mwalimu Nyerere akatoka nje akahutubia mkutano. Walikuwepo vijana wa TANU Youth League na baadhi ya wanachama, akawaambia nimepokea message, naitwa Umoja wa Mataifa. Mwalimu Nyerere alianza safari yake kutoka pale hapa Mpanda kupitia Sumbawanga. Hakukuwa na uwanja wa ndege Mpanda hata Sumbawanga. Akaenda kuondokea wapi? Mbala, Zambia, kwenda Umoja wa Mataifa.
Na sisi kama wanafunzi ambao tulikuwa tunasoma kule Milala tulikwenda kuhudhuria mkutano wake wa kwanza aliofanya marehemu Rais Kambarage. Mkutano wake ilikuwa ni kwamba kuweza kuwakusanya watu wananchi kuweza kujiunga, kuweza kumuondoa mkoloni.
Tulikuwa tunaingia tano usiku, halafu kadi hukai nayo, unakwenda kuificha kwa mzazi wako shambani, ili kusudi usije kufanyiwa ukaguzi, alafu ukikamatwa na wazungu basi kazi imekwisha au unapata matatizo.
Manispaa ya Mpanda imeshiriki maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika kwa kupanda miti katika maeneo mbalimbali, huku halmashauri ya Tanganyika ikifanya kongamano lenye lengo la kuelezea tulipotoka na tulipo sasa.
Sisi Watanzania ni wamoja, kwa tuenzi mchango huu mkubwa ambao baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akati anapigania na kutafuta uhuru wa Tanganyika kipindi hicho alitujenga katika mifumo hiyo ya umoja, mshikamano na upendo. Kwa tuendelee kuyaenzi hayo ya baba wa taifa ambayo leo hii tunazungumza haya na tunayafanya haya kwa kumkumbuka kwa kazi kubwa ambayo aliifanya.
Miaka 63 sio miaka ya mchezo. Nilitaka niongelee eneo moja. Wapo vijana wanaozungumza hivi kwamba serikali ya CCM miaka 63 haijafanya lolote, si ndio wanavyosema? Lakini ndugu mgeni rasmi, mimi baba yangu yupo, yeye waga anajibu moja, wanasema kwamba CCM imepitwa na wakati.
Yeye anasema hivi, uliyepitwa na wakati ni wewe, kwa sababu wakati huo mwaka 1961 wakati nchi yetu inapata uhuru, wewe ulikuwa hujazaliwa.
Niwaombe sana, amani hainunuliwi dukani. Amani tunaiandaa sisi wenyewe. Upendo uliowekwa na serikali kwenu nyinyi. Maeneo haya mnajua changamoto iliyokuwepo. Kwa wale ambao ni wageni hawawezi kujua, maeneo yote yaliyopo hapa yalikuwa ni mali ya serikali.
Hata hivyo, miti mingi inayodaiwa kupandwa katika shughuli mbalimbali mkoani Katavi inaonekana kutofuatiliwa na kutunzwa na kupelekea serikali kutofikia malengo yaliyokusudiwa ikilinganishwa na miti ambayo imepandwa na viongozi walioshiriki kupigania uhuru wakiongozwa na baba wa taifa.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.